Mungu alinionyesha ramani ya dunia baada ya kuwa katika maombi. Wakati huo nilipata kuona maono ya wazi, maono ambayo mbele yangu ililetwa ramani ya dunia nzima ikiwa na mabara yote, lakini ramani hiyo ilikuwa ni giza, ilikuwa ni nyeusi, hakuna nuru, hakuna mwanga. Nami nikiwa nazidi kuomba, baada ya muda nikaona bara la Afrika pekee likawa lina nuru, likawa lina mwanga. Lakini katika bara hilo mwanga uliolimulika ulitoka katika nchi mojawapo, nami nilipotazama nikaona ya kuwa ni nchi ya Tanzania. Nchi hiyo ilitoka nuru kama nyota kali sana, ina miale mikali sana, ikalimulika bara lote la Afrika, nalo likawa na mwanga, nalo likawa jeupe, sawa na lile neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza, ambapo inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia. Dunia yote ni giza, kasoro bara la Afrika pekee. Ulaya ni giza, Amerika ni giza, Asia ni giza, kote ni giza. Israeli ni giza. Sehemu pekee penye mwanga ni Afrika. Sehemu pekee penye nuru, penye chanzo cha nuru, nyota yenye kuangaza ni Tanzania. Kama mara kadhaa tumesema hili ya kuwa Tanzania hii ambayo watu leo wanaidharau, watu wanaona labda ni hadithi, ni nchi ambayo Mungu amejisazia tangu miaka hiyo kuwa nchi ya makimbilio. Ni nchi ambayo sasa hivi ninavyozungumza, sanduku la agano liko hapa na mjumbe wa agano yupo hapa. Mapenzi ya Mungu ndiyo yanayoendelea kutendeka katika nchi hii. Ratiba za Mungu ndizo zinaendelea kutimizwa katika nchi hii. Kile Mungu anachokitaka ndicho kinaendelea kwa sasa katika nchi hii. Ile mifumo ambayo ilikuwa tofauti na kinyume na Mungu sasa inapata shida, kwa maana inapojaribu kuinuka kupambana na Mungu kupitia mjumbe wake, inachokiambulia ni aibu. Na bado mbele yako mambo makubwa sana ambayo Mungu anakwenda kuyafanya kwenye taifa hili. Watu kutoka mataifa mbalimbali watakuja Tanzania, maana nuru ndipo ilipo, maana sanduku ndipo lilipo, maana sauti ya Mungu kupitia mjumbe wake ipo hapa. Haya ni maono ya wazi. Mungu anaijulisha dunia ya kuwa sauti yangu duniani inatoka Tanzania. Chochote kile Mungu atazungumza kutoka Tanzania. Anaidharau aendelee kudharau, anaiona utani aendelee kuona utani. Tunakutakia kila laheri na kuombea maisha marefu, uje kushuhudia haya siku chache zijazo. Mungu akubariki sana. Tanzania ni nuru ambayo mataifa watatii, wataogopa na kutetemeka. Sanduku la agano halijawahi kufeli, halijawahi kuaibika.
Kila atakayeinua mkono, wazo, jambo lolote la upinzani na Mungu, malipo yake ni mapigo. Mungu akubariki sana.